Tena penzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Na leo tunakuja kutengeneza na nywele twist out kama hivi, kufanya nywele zako kuwa na mawimbi, unaona kama hivi, unaona, kwa kutumia bamia, gel ya bamia. Na kila mtu anajua bamia of course, okay? Kila mtu anaweza kununua bamia na ni nzuri, na kama unavyoona nywele zangu zimekuwa kama hivi, si mnaona nywele zangu zilivyokuwa. Na hii unaweza kuitumia kama leave in conditioner, unaweza kuitumia kama deep conditioner, inafanya nywele zako zinakuwa laini na nyororo. Kwa hiyo endelea kuangalia hii video, uangalie step by step jinsi nilivyofanya hii leave in conditioner na kufanya nywele zangu ku twist out. Hata kama hutaki kufanya twist out, lakini inafanya nywele zako zinakuwa laini, okay? Kwa hiyo ngoja nikuonyeshe jinsi ya kufanya hii leave in conditioner, na wewe utaniambia kama ushawahi kuitumia au hujawahi kuitumia, okay? Kwa hiyo tuende kwenye video nikuonyeshe jinsi ninavyoitengeneza.
Unavyoona, tutakuja kwanza kuchukua bamia zetu ambazo umenunua mahali popote pale. Najua kila mahali wanauza bamia, uwe Ulaya, uwe wapi, uwe Tanzania, uwe kila sehemu wanauza bamia, okra kwa Kiingereza nadhani ndivyo wanaita. Yeah. Kwa hiyo ndivyo hivyo bamia zetu jinsi zilivyo za kwangu. Na hakikisha unaosha bamia zako, yani unaziosha kama vile unakuja kuunga mboga, zioshe vizuri, alafu kata hivi vichwa hapa na kwenye mkia hapo unakata, na ukimaliza utakuja kukata bamia zako size kama hii, ili baadaye tuje tufanye tuchemshe kwenye maji, okay? Kwa hiyo mimi nimetenga maji yangu hapa ambayo yatakuwa ni kiasi hiki, kikombe kama hiki, kiasi hiki. Sitaki kutumia maji mengi kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufanya hivi, nataka nione hii jelly itatokaje. Kiasi kama hiki, na bamia zangu ni kiasi kama hicho, hata nusu robo au sio nini, lakini ni bamia kiasi za kunitosha mimi nadhani kichwani mwangu. Kwa hiyo ndio utakuja kwanza kuzikata hivi ili tuje tuzichemshe. Kwa hiyo hakikisha unanunua bamia zako, okra zako vyovyote vile, alafu unaziosha na unazikata vipande vidogo vidogo. Kwa hiyo ngoja niendelee kukata alafu tutakuja kuendelea. Ona nimeweka na bamia zangu jikoni na yale maji niliyowaambia, na nipo nasubiri zianze kuchemka. Kwa hiyo tutasubiri zichemke, na zikishachemka zitakaa sana. Zitachemka labda kama dakika 4, upashukua virutubisho vyote kwa sababu kuna virutubisho vizuri sana. Upashukua virutubisho vyote. Kwa hiyo tutasubiri hapa zichemke. Ikifika dakika 4 imeshachemka, nitawaonyesha jinsi itakavyokuwa, okay? Kwa hiyo ngoja tusubiri ichemke kwanza vizuri. Na nimeweka moto kiasi, sijaweka moto mwingi wala moto wa kuzidi au moto wa kupungua. Weka tu moto kiasi kama kupikia tu chakula cha kawaida. Ona hapa zimeshapita kama dakika 4 na bamia zangu zimechemka kama hivi, na nilipunguza moto kidogo ili zichemke vizuri. Kwa hiyo kama dakika 4 zimeshapita na unaona kabisa kuna jeli ile. Yeah, okay. Tukimaliza tunakuja kuzichuja kwenye chujio. Unabandua kwenye jiko, unakuja kuchuja kwenye chujio yako ambayo umeandaa. Okay. Chuja hivi, unaona? Unaona? Hii iko hivyo. Nachuja vizuri. Na hizi bamia wapenzi hatuzitupi, tutakuja kuzungia mboga tena. Unaweza, si mnajua mtu anaweza kuunga mboga ya bamia, ukala na ugali, ukala na wali, ukachanganya kwenye nyama, ukachanganya kwenye dagaa, vyovyote vile ambavyo utataka. Unaweza kuziweka kwenye container, ukaweka kwenye fridge, ukapika kesho yake au ukaja kupika hapo hapo. Kwa hiyo uhitaji kutupa hizi bamia kwa sababu bado ni nzuri na bamia zina virutubisho vingi sana sana sana. Kwa hiyo ukimaliza kuchuja kama hivyo, unaona, ukafanya hivi tena na kijiko ili kila jeli itoke yote ile. Yeah. Na weka hizo pembeni hivyo, uziweke kwenye kifaa uvihifadhi vizuri ili uweze kuzitumia. Mimi nitakuja kuziweka kwenye fridge vizuri, kwenye container, yani kwenye chombo. Nikimaliza nakuja kuzihifadhi vizuri kwenye fridge ili niweze kupika mboga yote ile kesho au kesho kutwa. Na jeli yangu inakuwa iko hivi hapo. Unaona? Na hapa nitakuja kuisubiria ipoe kabla sijaweka kichwani mwangu. Kwa hiyo tuisubiri jeli ipoe kabla sijaweka kichwani. Na jeli yetu ya bamia imeshapoa. Na hapa niko nataka kuja kuweka kwenye chombo changu ambacho nitatumia kuweka kichwani. Kwa kama unavyoona nachukua hii chupa kama hii, ambayo hii chupa inakaa mdomo ka hivi. Nadhani ndio itakuwa rahisi kuweka hii jeli kichwani, kwa sababu ukikuna tu hivi kwenye bakuli unaweka kichwani, kwa mfano unaweza kuwa unaipata kila sehemu. Kama una chupa kama hii ambayo ina mdomo mdogo kama hii, ni vizuri kutumia. Na mimi nimeshaweka kidogo, nimeweka hivi bakuli ili nikiwa naweka hii jeli saa nyingine inaweza labda kuna nyili, inaweza kuwa inamwagika ili mwagike humo kwenye bakuli, okay?
Nimeweka jeli yangu, na ni vizuri uwe na chombo kama hivi kwa sababu inaweza ikamwagika, na mimi nadhani imemwagika kwa sababu aka kanani imemwagika hivi humu ndani kwa sababu aka nini kadogo aka, unaona. Lakini kama ni nanili chupa kubwa hivi ina nanili kubwa ni vizuri. Na ni vizuri uweke kwenye bakuli kama hivi ambayo ina mdomo hivi ili uweze kuweka rahisi kwenye chupa yako. Kwa hiyo hata hii ambayo imebaki kwenye bakuli yenyewe, hii ikiisha, kwa mfano nikitumia ikiisha nitakuja kuitumia na yenyewe. Kwa hiyo unaona haijamwagika. Kwa hiyo ngoja twende tuweke kichwani nionyeshe jinsi ninavyoweka kwenye nywele zangu. Wapenzi, hivi nakuja kuweka hii gel yangu kichwani, na nimetoka kuosha nywele zangu, nimeosha nywele zangu, nimeziwekea deep conditioner, na nadhani ni rahisi ukifanya hizi twist out ukiwa umeosha nywele zako vizuri, lakini unaweza kufanya pia hata kama hujaosha nywele zako hapo hapo, kama ni safi unaweza ukachukua tu spray ukawa una spray kichwani ili nywele zako zipate unyevunyevu, afu unaweka na hii gel, okay? Lakini mimi kwangu huwa naona ni rahisi nikiwa kwanza nimeosha nywele zangu, pia ndo nafanyaga hivi vitu. Na nachana nywele zangu kama hivi kama unavyoona, na bado zina maji kidogo. Kwa hiyo ni vizuri, na nimesoma sehemu nasema sio vizuri kama nywele zako zina maji mengi, kwa sababu hii gel ya bamia ni maji tu, kwa hiyo inawezekana ikakusambaa mwili mzima. Nachana nywele zangu kama hivyo, unaona? Na sitaki kuweka vitu vingine kichwani, kwa mfano kama hizi leave in conditioner nyingine au mafuta nitakuja kuweka baadaye. Sitaki kuweka hivi vitu vingine, nataka nione hii gel yenyewe inafanyaje kazi, okay? Kwa hiyo nagawa sehemu kama hivi nywele tu, si uhitaji kupiga mistari kwa sababu baadaye nywele zitaingia vizuri tu zenyewe. Nachukua nywele kama kiasi hiki, si unaona, kama kiasi hiki hivi. Tingisha jeli yako, alafu tuweke. Unaona, so ni vizuri mtu uwe na chupa kama hii ili isikuzagae kila sehemu. Okay? Na inakuwa kama hivi, unaona? Unaona kama vile kuna mawimbi, kuna hizi curls ambazo zimejikunja. Weka hivyo. So nafanya hivi, nikimaliza basi hivi nywele niliyoigawa. Nishaonyesha jinsi ya kufanya hizi twist kama jinsi ninavyohifadhi nywele zangu. Nikishamaliza kuziosha naigawa kama hivyo, alafu naisokota, naigawa mara mbili, alafu naisokota. Unaona? Sokota hivyo. Sokota. Naisokota nywele yangu vizuri kama hivyo. Na nitakuja kufanya hivi kichwa kizima, na mara nyingine kama nakuwa nafanya hizi two twist kama hivi, kama ninavyosema, kama saa nyingine ninavyokuwa nataka tu kutunza nywele zangu vizuri, kwa sababu huwa kila ninapoosha nywele zangu huwa nafanyaga hivi, nafanya hizi twist kwa sababu inasaidia sana kwamba nywele zako zinakuwa sio ngumu, na baadaye ukitaka kusuka inakuwa ni rahisi sana kuzifumua na kuzichana, zinakuwa ni laini. Huwa natengeneza vibutu vikubwa, lakini sasa hivi kwa sababu utakuja kufanya hizi ambazo utakuja kufungua tena ili kuona kama zimeingia mawimbi, tutakuja kutengeneza vibutu vidogo vidogo, okay? So inaonekana kama hivyo, na nitaendelea wapenzi. Kwa hiyo unaweza kufanya hivi kichwa kizima, okay? Kumbuka tu kuchukua vibutu vidogo vidogo, na hauhitaji kufanyaje, hauhitaji kupima na chanuo au kuchana au kuweka mstari. Weka tu yote utakavyoweza. Hakikisha unaweka jeli yako ya bamia inakoleza vizuri, okay? Kama hivyo. Nafanyia hii sehemu ambayo kama labda ni bafuni, sije kananili, sije ukachafua sehemu nyingine. Si unajua tena. Au sehemu ambayo utaweza kusafisha hapo hapo. Tena ukishamaliza kutenga butu lako, tenga twist zako, nywele zako hivi uliotenga ile butu yako mara mbili, alafu unazungusha una twist hivi. Okay? Kwa hiyo penzi, nitafanya hivyo kichwa kizima, alafu nikishamaliza nitakuja kuonyesha jinsi ilivyokuwa, alafu tutaendelea na video. Kwa hiyo tunaona baada ya kusokota kichwa chote. Nilisema nitakuja kuonyesha nywele zangu nikishamaliza kusokota zote, lakini sikuweza kuvumilia. Nataka kuonyesha jinsi hii gel ya bamia ilivyo nzuri, yani leave in conditioner nzuri, kwa sababu ukiweka kwenye nywele zako unaona kabisa nywele zako zinakuwa laini, na pia unaona kabisa nywele zako zinachambuka. Unaona? Unaona yani kuna mawingu yale ambayo unayataka, zile curls zile za kujikunja hivi, nywele yako inajikunja kama vile umewekea hizi leave in conditioner, umeiwekea kama gel. Kwa hiyo unaona yani inakuwa vizuri sana sana sana. Unaona?
Unaona? Na hii ni nywele ambayo haina dawa, haina vitu vingine. Nywele zangu ni kipilipili kabisa, sina dawa, sina nini. Sijui kama mtu ambaye amewekea dawa nywele zake zinaweza zikajikunja kama hivi, sijui. Lakini nakumbuka zamani nilivyokuwa nimeweka dawa kichwani, nilikuwa najaribu kufanya kama hivi, kusokota nywele zangu, kufanya hizi twist, lakini nywele zangu zilikuwa zinashindikana kuzikunja. Kwa hiyo sasa ni kama mtu mwenye dawa inaweza yani nywele zako zikajikunja, lakini unaweza ukaitumia kama leave in conditioner au kuitumia kama deep conditioner, kwa sababu itakufanya nywele zako kuwa laini na pia itafanya nywele zako zipate virutubisho vyote ambavyo nywele zako zinahitaji. Kwa hiyo sio lazima uwe na kipilipili, sio lazima unataka kufanya hii style. Unaweza kufanya kuweka tu kama na deep conditioner, unaweza kuweka kama leave in conditioner, kwa sababu inafanya nywele inakuwa laini na nyororo. Unaona? Hii tabu mtanikoma nikishamaliza kusokota. Okay? Baadaye. Unavyoona nimeshamaliza kusokota nywele zangu, na nilikuwa nataka niwaambie kama una nywele nyingi ni vizuri usitenge kwenye magrupu, yani usitenge kwenye mabutu, na pia kingine uchukue, yani utenge tubutu tudogo utakusokota, okay? Usisokote mabutu makubwa, sokota tubutu kidogo. Na hapa wapenzi, mimi nitakuja kusubiria kwa sababu sasa hivi ni jioni, ni usiku, nitakuja kufunga kitambaa baadaye zikishamaliza kukauka kidogo, nitakuja kufunga kitambaa nilale hadi nisubirie pale nywele zangu zitakapokuja kukauka. Lakini sio lazima ufanye usiku, unaweza kufanya mchana, lakini subiria hadi masaa 6, masaa 8, au hata sio lazima uzifume baada ya masaa. Unaweza kwa mfano umesokota kama leo, labda unataka kwenda sehemu tuseme weekend, labda Jumamosi au Jumapili, unaweza ukawa umesokota kama hivi ukasubiri kama siku mbili kuja kuzifumua baada ya siku mbili. Sio lazima baada ya masaa fulani, hapana. Okay, utakavyotaka wewe. Na pia kingine wapenzi, hii na nini gel imebaki kama hivi unavyoona, na nitakuja kuweka kwenye friji. Unaweza pia kuweka kwenye freezer uka freeze ili isiharibike, na unaweza kuweka kwenye friji ndani ya wiki moja, okay? Kwa hiyo mimi nitakuwa naitumia tu hivyo hivyo kama leave in conditioner, kwa sababu mimi nimeipenda, imefanya nywele zangu zimekuwa laini na nyororo. Ya, kwa hiyo ndivyo hivyo wapenzi ninavyofanya hizi twist. Na kwa hiyo tutakuja kuonana kesho asubuhi nywele zangu zikishakauka. Na mimi sikaushi nywele zangu na moto, ndio maana nasema kwamba itakuja kuchukua muda nywele zangu kukauka, okay? Kwa hiyo ndivyo hivyo wapenzi, tutakuja kuonana hizi nywele zikisha.
So wapenzi, kama mnavyoona nywele zangu zimeshakauka na sasa hivi ni asubuhi, imeshapita masaa mengi kama masaa 10 au 12, na nywele zangu zimekauka vizuri, na nakuja kuzifungua ili tuone, kuzitwist out ili tuone kama nywele zangu zimejikunja au hapana. Na nitakuja kwanza kupaka mafuta kichwani kwa sababu jana sikupaka mafuta. Nitakuja kupaka mafuta kichwani, na mafuta yangu mafuta ya nyonyo. Unaweza kupaka mafuta yote yale ambayo ni ya nywele, mafuta ya nyonyo, yani castor oil, au mafuta ya mzaituni, mafuta ya nazi, mafuta yote yale ambayo unaona wewe kwako yanafaa ni mazuri. Kwanza nachukua hivyo kiasi ya kupaka kichwani, kichwa kizima kama hivyo, kabla sijafumua nywele. Na nataka tuangalie kama hizi nywele zimejikunja au la, okay? Kwa hiyo tufumue tuone. Na ukiwa unafumua anzia chini hivi kufumua, unaona? Unaona nywele iliyojikunja hivyo? So mimi naona hizi nywele zimejikunja. Ngoja sasa nizifumue zote ili nione jinsi zilivyokuwa zote, okay? So penzi, kama mnavyoona nywele zangu zimepata mawimbi kabisa, zimejikunja, na kwa kutumia na nywele gel ya bamia, na kama mnavyoona unaona jinsi zilivyo. Na hapa nitaenda kuzitenganisha tena zile nilivyofumua na nywele, nitaenda kuzitenganisha hivi tena ili nywele ziwe nyingi kichwani, okay? Unaona, unaweza kudhani umetumia na nywele gel nyingine kama hivyo. So nitazitenganisha hivyo kichwa kizima kama hivyo. So wapenzi, nimeshamaliza kutenganisha nywele zangu kama mnavyoona twist out zangu zimekuwa kama hivi, na mimi naona zimependeza. Sijui nyinyi mnaonaje au mnasemaje? So unaona jinsi ilivyo. Unaona nywele jinsi ilivyojikunja. Unaona? Ya, kwa hiyo mimi nimeipenda, na unaweza kuchukua chanuo ukafanya hivi ili kuweka nywele zikuwa vizuri na ule wingi wa nywele. Usichane nywele, unaweka tu kwa chini, unaamsha hivi tu nywele kwa juu, okay? Yeah, so mimi twist out nimeipenda. Sijui nyinyi mnasemaje, mnaonaje? So na hata kama hutaki kufanya hizi twist out kufanya hivi, lakini unaweza kufanya kama nilivyofanya jana, na inafanya kwamba nywele zako zinakuwa laini na nyororo. Kwa hiyo kama utakuja kujaribisha hii gel, naomba uniambie, na kama umeipenda jinsi nywele zangu zilivyofanana, naomba uniambie pia. Kwa hiyo ndivyo wapenzi, tutakuja kuonana kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwa herini.